Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika kipindi hiki cha Discipleship Class ambacho tunaletewa katika runinga yetu ya Mizpah TV. Na katika kipindi hiki huwa tunaingia na kuangazia mafundisho katika Biblia, na siku ya leo tuko na mwalimu wetu Pastor Philip ambaye atatuelekeza katika mafunzo ya siku ya leo. Karibu sana Pastor Philip.
Asante sana. Thank you so much. Na kwa watazamaji wetu wote tunawakaribisha katika kipindi hiki. Mungu awabariki sana. Na kama vile mwenzangu amesema, hapa ni mahali ambapo tunaangazia masuala ya Biblia. Na kama una Biblia yako mahali ulipo, unaweza fungua Biblia yako, maana tuko tayari kusoma pamoja. Kama una kitabu na kalamu yako, unaweza pia ziandaa, kwa sababu hili ni darasa ambalo tunaangazia Biblia na tunachambua Biblia. Tunaangalia maandiko kadhaa ambayo yataweza kutusaidia kujielewa kama Wakristo na hata kuelewa makusudi ya Mungu katika maisha yetu. Na kwa sababu hii ni discipleship class, tunaangazia masuala ambayo ni very basic. Na hiyo ndio focus yetu kubwa sana. Yale mambo ambayo yametatiza watu, yale mambo ambayo husumbua watu. Na kwa topic yetu ya kwanza ya majira haya, tuna deal na topic ambayo inaitwa The Gospel of Salvation ama Injili ya Wokovu. Hiyo ndio topic yetu ambayo tunaangazia, na hii ni topic ambayo watu wametamani kuielewa na hawajaielewa. In fact, kuna watu ambao wametuzunguka ambao wangekuwa wameokoka sasa ama wangekuwa Wakristo, lakini ni vile hawajaelewa Injili ya Wokovu. Na nataka kuanza kwa kusema ya kwamba tunapoongea kuhusu Injili ama the gospel, hilo jina linamaanisha habari njema. The gospel means good news. Injili ni habari njema. Kwa hivyo tunaongea kuhusu habari njema za Yesu Kristo. Na kuna mambo mengi sana ambayo tutajifundisha katika topic hii yetu, na naamini ya kwamba tutabarikiwa. Na leo tunajibu swali ambalo ni la dhamana sana chini ya focus hii yetu ya siku ya leo. Na nataka kujibu swali ambalo linasema, je, kuokoka inamaanisha nini? Nimekutana na watu ambao wananiuliza, Pastor, kuokoka inamaanisha nini? Nimekutana na watu ambao wanauliza, Pastor, hili jambo la kuokoka ni la dini fulani, ni la kanisa fulani, ama ni jambo la Biblia? Kwa hivyo leo ningependa kueleza na kufundisha ya kwamba hili jambo la kuokoka ni jambo ambalo liko katika Biblia, si la dhehebu fulani, si la dini fulani, dini fulani. Utasikia watu wanasema ya kwamba mimi naitwa fulani, nimeokoka. Sasa pengine watu wanafikiria ni dini fulani ama dhehebu fulani ndilo huwa linataja mambo ya kuokoka. Lakini jambo la kuokoka linatokana na Biblia. Na kuna maneno tofauti ambayo Biblia inaeleza ama inatumia kutusaidia kuelewa kile ambacho hufanyikia mtu wakati ameokoka. Na jina la kwanza ni hilo ambalo nimetaja tu, ambalo ni kuokoka ama kwa kizungu being saved. Unasikia mtu anasema I am saved. Jina lingine ambalo Biblia inatumia ni born again. Kwa hivyo utasikia mtu anasema I am born again. Maneno haya yote huwa yanatumika na Biblia kutusaidia kuelewa muujiza huo ambao hufanyika wakati mtu ameokoka. Tutaeleza zaidi. Kwa hivyo kuokoka ni muujiza, ni muujiza wa kiroho ambao hufanyikia mtu. Na huu muujiza hufanyika wakati mtu amesikia injili ya Kristo Yesu na ameipokea, kama vile tunaona katika maandiko yetu siku ya leo. Kwa hivyo hili jambo la kuokoka ni jambo ambalo liko katika Biblia, na ningependa tuangalie hayo maneno mawili na tuone maandiko ambayo yanatusaidia kuelewa ya kwamba haya maneno yanayotumika either saved ama born again, yote yako katika Biblia. Kuna watu nimekutana nao wananiambia, Pastor, kuokoka na ama being saved nimeona katika Biblia, lakini born again imeandikwa wapi? Kuna wakati nilikuwa nahubiri katika mtaa wetu na mtu akaniuliza, Pastor, hili jambo la being born again ama kwa Kiswahili kuzaliwa tena, hiyo sijaona katika Biblia, nionyeshe na nitakubali. Kwa sababu alikuwa anafikiria kwamba being born again ni mafundisho ya dhehebu fulani ama dini fulani. Kwa hivyo haya maneno mawili hutumika mara kwa mara na watu. Mwingine atasema I am saved, mwingine atasema I am born again, lakini yana maana moja na hayana tofauti kubwa sana. Kwa hivyo tuanze na kuangalia hili jina saved liko wapi katika maandiko. Katika Warumi mlango wa 10, na ndugu yangu atanisomea hilo andiko, Romans chapter 10, Warumi mlango wa 10, na tunasoma mstari wa 9 hadi mstari wa 10. Tuangalie hilo neno linasema nini.
Neno la Bwana katika kitabu cha Warumi mlango wa 10 mstari wa 9 inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Yeah. Amen. Utaokoka. Amen. Hebu rudi, ati maandiko yanasema ukifanya nini?
Neno la Bwana linasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako
Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako, mambo mawili, kumkiri Yesu na kuamini moyoni mwako.
ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Utaokoka. Tutakuja kuelezea baadaye hilo neno, lakini nilikuwa nataka kusema ya kwamba hilo jina kuokoka liko katika Biblia, ama saved, kwa kizungu ni saved. Pia tunaona hili neno katika tunaona hili neno likitumika katika Waefeso. Ukisoma Waefeso mlango wa 2 utaona pia hili neno linatumika verse 8. Ephesians chapter 2 and verse number 8. Kwa hivyo kama wewe ni mhubiri pengine ama una Mungu amekupa mzigo wa kufanya injili, ni vizuri kuelewa maandiko haya kwa sababu kuna watu ambao huwa confused. Wanauliza hili jambo la kuokoka kweli ni la Biblia ama ni la dini ama dhehebu fulani. Unasikia wengine wanasema sisi hatuokokangi.
Ndivyo.
Hatuokokangi, dhehebu letu, kanisa yetu, dini yetu. Lakini jambo la kuokoka jamani liko katika Biblia. Kwa hivyo ni vizuri tuelewe kwamba haya ni maandiko ambayo yanaweza kukusaidia wewe kama mhubiri ama mwinjilisti, na pia pengine kama uko pale na umekuwa hauelewi, ni vizuri uone ya kwamba haya maneno yako katika Biblia. Waefeso mlango wa 2 mstari wa 8, hebu tusome.
Neno la Bwana katika kitabu cha Waefeso mlango wa 2 mstari wa 8 inasema, kwa maana mumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Yeah. Yeah. Mumeokolewa.
Ndivyo.
Mumeokolewa.
Yes.
Kwa hivyo sio vizuri kusema ya kwamba dini yetu hatuokokangi, kwa sababu tunafuata Biblia. Kwa hivyo Biblia inatufundisha ya kwamba kuokoka ndio njia ambayo Mungu amepeana ya kuweza kuingia katika uhusiano naye. Tunaeleza hiyo baadaye. Lakini nilikuwa nataka kusema ya kwamba ili jina saved ama kuokoka liko katika Biblia. Sio jambo la dini fulani, sio jambo la dhehebu fulani. We are saved. Tunaokolewa kwa sababu ndio njia ambayo Mungu ameagiza. Kwa hivyo neno lingine ambalo tunaliona ambalo Biblia linatumia ni hili neno ambalo linaitwa born again. Yeah? Born again kwa Kiswahili ni kuzaliwa tena.
Tena.
Pia kuna watu huwa wanauliza, je, iko katika Biblia? Ndiyo, iko kwa Biblia. Na ni Yesu mwenyewe alisema ya kwamba kama haujazaliwa tena hautaona ufalme wa Mungu. Kama hautazaliwa tena. Haya ni maneno ya Biblia yanatumia kutusaidia kuelewa ni nini hufanyika wakati ambapo mtu ameipokea Injili ya Kristo na ameiamini. Kwa hivyo tuangalie katika kitabu cha Yohana, tunasoma mlango wa 3 na tunasoma pale mstari wa 3.
Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Yeah. Asipozaliwa mara ya pili hawezi. Kwa hivyo hili si jambo la dini ama dhehebu fulani. Hawezi ona ufalme wa Mungu kama hajazaliwa tena.
Ufalme wa Mungu.
Haya ni maneno ya Yesu, alikuwa anaongea na mwalimu mmoja wa neno alikuwa anaitwa Nicodemus. Nicodemus alikuwa mfarisayo ambaye alikuwa mfunzi wa neno, na alikuwa anajaribu kuelewa hii injili ambayo Yesu ameleta ya kuingia katika ufalme wa Mungu, mtu huingia kwa njia gani? Kwa hivyo akauliza, mtu ataonaje ufalme wa Mungu? Yesu akamwambia lazima uzaliwe tena.
Tena.
Na ukisoma chini maandiko wanatuambia Nicodemus alichanganyikiwa, akashangaa itakuwaje? In fact anamuuliza Yesu, itakuwaje mtu arudi kwa tumbo ya mama yake azaliwe tena? Yesu akaona Nicodemus hajaelewa. Yesu alikuwa anatumia maneno ya kawaida, lakini alikuwa anaeleza jambo la kiroho. Alikuwa anafundisha kitu cha kiroho. Kwa hivyo Yesu alikuwa anaongea spiritually ya kwamba lazima mtu azaliwe tena. Hakuwa anasema ya kwamba lazima urudi kwa tumbo ya mama yako. He was not talking about the natural birth. Jesus was talking about the spiritual birth ama rebirth. Kwa hivyo Nicodemus aliuliza swali, na sijui kama tunaweza soma ndugu hilo neno hapo chini mstari wa 4 mahali ulikuwa katika Yohana 3. Tuone kile ambacho kiliendelea mazungumzo ya Yesu na Nicodemus ili tuweze kuelewa vile Yesu aliweza kumjibu. Kwa sababu Nicodemus alishangaa, itakuwaje urudi kwa tumbo ya mama yako uzaliwe tena? Hebu tusome.
Katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 3 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Yeah. Yes, mstari, yes, soma sasa mstari wa 4.
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Akazaliwa? Ni swali ambalo analiuliza.
Endelea tu.
Yesu
Tunasoma hadi mstari wa 8, endelea.
akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. 6. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
Yes. Ni roho. Kwa hivyo Yesu sasa anaanza kumweleza, siongei mambo ya mwili, siongei kuzaliwa kawaida vile tumezoea. Kwa hivyo anasema ya kwamba kilichozaliwa na mwili ni mwili. Kwa hivyo Yesu alikuwa anasema ya kwamba kuna kuzaliwa kwa kawaida, the natural birth. But now anasema ya kwamba kuna kuzaliwa kiroho. There is a spiritual birth. Na akarudia tena, hebu soma mstari wa 8. Yesu akarudia tena akamwambia ya kwamba lazima uzaliwe tena.
Kuanzia mstari wa 7 inasema, usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
Usistaajabu. Hauna budi kuzaliwa mara ya pili.
Mara ya pili.
Yaani hakuna njia nyingine. Yesu anamwambia kwamba the only way, njia ile ambayo itakusaidia uone ufalme wa Mungu ama uingie katika ufalme wa Mungu ni kuzaliwa tena. Anamwambia usishangae, lazima uzaliwe mara ya pili.
Mara ya pili.
Hebu endelea.
Upepo huvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda.
Yeah.
Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho.
Hallelujah. Sasa Yesu ameingia katika mafundisho mengine ambayo hatuwezi angazia siku ya leo.
Amen.
Anasema ya kwamba lazima mtu azaliwe tena.
Tena
Hiyo ndiyo point ya kwamba lazima mtu azaliwe tena. Kwa hivyo ili neno saved ama kuokoka, kuokolewa na kuzaliwa tena ni maneno ambayo Biblia inatumia ili kutusaidia kuelewa kile ambacho hufanyika wakati mtu amesikia injili ya Kristo na ameipokea. Kwa hivyo ningependa pia tusome katika Titus tuone pia Paulo anajaribu kueleza kidogo ya hili neno ambalo Yesu amelileta kwetu la kuzaliwa tena. Na anapoandikia Titus barua katika Titus mlango wa 3 mstari wa 5, Yesu anaeleza, Paulo anaeleza kidogo tu, yes, hiyo experience ya kuzaliwa tena huwa inafanyika vipi. Anatuelezea huo muujiza wa kuzaliwa tena hufanyika vipi, hufanyika kwa njia gani. Titus chapter 3 and verse number 5, mstari wa 5.
neno la Bwana katika kitabu cha Tito mlango wa 3 mstari wa 3 inasema, maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda, tukichukiza na kuchukiana.
Yeah.
Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa ulituokoa.
Amen. Yeah. Ulituokoa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba Paulo anapoandikia Titus hiyo barua, tunaona bado anatumia hilo jina kuokoka. Na tukisoma hapo zaidi, hebu soma mstari ambao unafuata. Yeah, pengine wacha nisome na Kizungu. Inasema hivi, mstari wa 5 inasema ya kwamba naona kama umesoma mstari wa 3, hebu soma wa 5.
Yeah.
Yes.
Si kwamba kwa sababu ya matendo ya haki
Aha, exactly.
tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
Unaona anatumia maneno mawili, kuokoka, na pia anasema kuzaliwa mara ya pili.
Mara ya pili.
Kwa hivyo nilikuwa nataka kusema ya kwamba hili neno kuzaliwa mara ya pili liko katika maandiko. Kwa hivyo utasikia mtu anasema mimi naitwa fulani nimeokoka, mimi naitwa fulani nimezaliwa mara ya pili. Lakini watu mara mingi watumia kizungu I am born again, I am saved. Haya maneno yote ni sawa. Na basi baada ya kueleza hayo, ningependa kwa kifupi kusema ya kwamba kuokoka inamaanisha kuisikia injili ya Kristo Yesu na kuipokea, kusikia habari njema za Kristo Yesu na kuzipokea. Na kama tulivyosoma katika Warumi, ikatuambia kwamba lazima uamini katika moyo wako injili ambayo umesikia, na kwa kinywa chako lazima umkiri Yesu, Lazima umkiri Yesu. Kwa hivyo nitaeleza baadaye vile ambavyo mtu huokoka, lakini kwa sasa ni kusema ya kwamba kuokoka inamaanisha kuisikia injili ya Kristo na kuiamini na kumkiri huyo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo nilikuwa nataka kueleza ya kwamba injili ya wokovu ni injili ambayo kila mmoja anahitaji, na Biblia inasema ya kwamba tunapoipokea huwa tunaokolewa ama tunazaliwa mara ya pili.
Ya pili.
Kwa hivyo ni muujiza mkubwa sana ambao hufanyika, na kuna watu ambao hushangaa wakati mtu ameokoka, pengine nje unaweza kosa kuona mabadiliko, lakini kiroho kuna kitu kimebadilika. Maandiko yanatuambia kwamba kiroho huyo mtu amezaliwa mara ya pili, amezaliwa tena.
Mara ya pili.
Kwa hivyo usidanganyike na macho haya ya kawaida. Hata wakati unaona kwa kanisa, unaona mchungaji anaita watu waokoke, anaita watu wakuja waombee. Unaona mtu ameondoka hapo, lakini mavazi yake hayajabadilika. Huyo mtu ameondoka kwa madhabahu, pengine ameombewa ama ni kwa crusade mahali, na ngozi yake haijabadilika. Kwa hivyo kile ambacho badilika ni katika ulimwengu wa kiroho. Kile ambacho badilika ni katika hali ya kiroho. Kwa hivyo nje unaweza kosa kuwa na mabadiliko wakati huo, but spiritually kuna kitu ambacho kimefanyika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tulikuwa tunajibu swali hili, je, kuokoka inamaanisha nini? Na tumesema ya kwamba kuokoka inamaanisha kuisikia injili ya Kristo, kuipokea hiyo injili, kuiamini hiyo injili na kumkiri Yesu kama mwokozi wa maisha yetu. Niongezee niseme kumkiri Yesu kama mwokozi wa maisha yetu. Kwa hivyo naamini kwa darasa la siku ya leo tumebarikiwa, na najua kuna kitu ambacho tumesoma, na tutakuwa tunaendelea zaidi kuchambua tu pole pole. Tutakuwa tunachambua maandiko mengi zaidi ambayo yatatusaidia kuelewa injili hii ya wokovu inamaanisha nini, inasema nini. Kuna wakati ambao tutaeleza sasa hii injili inasema nini, ili mtu aipokee inasema nini. Tutaeleza hiyo baadaye. Keep on watching na Mungu abariki sana.
Asante sana mchungaji wetu Pastor kwa kutuweza kutusaidia kuweza kufafanua kuhusu mambo mengi kuhusu wokovu. Tumeweza kujua wokovu ni nini, na ninakushukuru mtazamaji wetu kwa kuungana na sisi katika kipindi hiki cha Discipleship Class ambapo tumeweza kujifunza mambo mengi. Ninakuomba ya kwamba ukazidi kutazama runinga ya Mizpah TV na utaweza kupata mafundisho mengine zaidi katika kipindi hiki cha Discipleship Class.